Ibada umeliona. Kwa hiyo ibada ilikuwa inakwenda kwa ngazi hizo tatu ya kufanya usafi. Kwa hiyo siku ambayo waliichagua iliitwa Yom Kippur. Walichukua ng'ombe, ndama tuseme, na mbuzi wawili. Yule ndama alikuwa ni kwa ajili ya kuwasafisha makuhani, watoto wa Aroni hao ndio walikuwa makuhani wale. Ulikuwa ukizaliwa tu moja kwa moja wewe kuhani, mradi uzaliwe kwenye ukoo wa Aroni. Mapadri hapo wanatamani wangezaliwa huko, wasingalienda kusoma na kuteseka shuleni. Unazaliwa tu kuhani, padri, Aroni hao. Kwa hiyo lile dume lilikuwa wanamchinja, ile damu wanaitumia kujisafisha wao, kujirushia wao wana wa Aroni, na kuirusha madhabahuni, ile sehemu ambayo walikuwa wanafanya ibada. Na waliamini kwamba ile damu, yule mnyama anapokufa anakufa kwa niaba yao. Kwa maneno mengine, kwa kutenda kwao dhambi walijua kwamba wanastahili wafe kama adhabu, lakini ili wasife wao wanamuua ng'ombe yule kama fidia. Ndio maana ile damu wanajisafisha wenyewe na kusafisha madhabahu makuhani. Sasa wale mbuzi wawili waliwapigia kura, wanatoss kama shilingi, wanasema wewe utakaye kichwa kikikaa juu basi wewe umepatikana. Kwa hiyo wanafanya hiyo toss, wanamchagua mmoja, yule aliyepata bahati ya kubaki anapelekwa ndani, yule mwingine anabaki nje, yule mbuzi. Sasa aliyepelekwa ndani naye walimchinja hivyo hivyo, wakachukua damu yake. Damu yake ilitumika kuwarushia watu pamoja na maeneo ya kanisa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutakasa watu na maeneo ya kanisa. Yule aliyebaki nje, kuhani alimwekea mikono na kusema dhambi zote za taifa hili tunaziingiza ndani yako wewe mbuzi. Halafu mtu mmoja alipewa kazi, kijana mmoja, kumpeleka mbali kabisa porini, mbali kabisa, halafu anamwacha huko. Na wakaamini kwamba yule aliyepotea basi amepotea na madhambi yao yameishia huko huko porini. Na huyo basi aliitwa scapegoat. Kwa wale mnaojua Kiingereza kuna neno scapegoat. Scapegoat maana yake nini masista? Unaweza kunipa mfano wa scapegoat? Mama nyumba anasema, masista, tafadhali sana, kabla ya kwenda kanisani kompletu jioni, tufunge mabomba yote bustanini na kila mahali. Sasa sista mmoja mkubwa mkubwa hivi anapita, anaona bomba bado linazunguka, hafungi, anapita tu. Baadaye mama nyumba anakuja anauliza, masista, kwa nini bomba haijafungwa? Na yule aliyepita pale anasikia, anasema, mama, niliona wanovisi wanafunga funga mabomba kule, ni wanovisi tu. Kumbe wale wanovisi wanakuwa scapegoat. Lile tatizo ambalo alitakiwa adhibiwe yule, wanaadhibiwa wanovisi. Ndio maana scapegoat. Na tunayo sana katika maisha, kutafuta kutupia wengine lawama. Kama yule kondoo mbuzi aliyetupiwa lawama na madhambi ya Waisraeli akaenda kufia jangwani. Sasa ndivyo walivyofikiri wanasafisha dhambi zao kila mwaka mara moja, narudia. Na mwaka huu walifanya, ilikuwa tarehe 3 nadhani mwezi wa kwanza, kwa sababu Wayahudi mwaka wao unaenda kinyume na wakwetu kidogo. Wao miezi yao ni siku 29 30, 29 30, 29 30. Na mwaka huu wanaadhimisha mwaka 3761. Sisi tunaadhimisha 2023, Wayahudi wanaadhimisha 3761. Maana yake nini? Wanaamini kwamba ni miaka hiyo tangu mwanadamu aumbwe. Sasa si nani aliwaambia aliumbwa mwaka huo, lakini potelea mbali, namna ya kufikiri. Turudi kwenye mada yetu. Tukija katika somo la pili, Paulo anaongea na hawa Wayahudi waliokomoka, walioingia Ukristo. Anawaambia nini? Mnajua wazee wetu walipotea sana kufikiri kwamba damu ya kondoo au ng'ombe au mbuzi.
Haitoshi, Kristo ndio alileta wokovu wa kweli. Na anasema huyu Kristo amefanya sio tu kuwaleta wapagani kuwapatia wokovu na Wayahudi vile vile, lakini amesaidia vile vile makundi haya mawili kuja pamoja. Unajua wapagani na Wayahudi walikuwa changamani. Ukiingia hekaluni mwao, Wayahudi walikaa mbele, alafu kule kulikuwa na ukuta fulani hivi, wapagani mlikaa kule nyuma na kina mama kule. Walikuwa wana hekalu kweli kina mama. Sasa Paulo anasema Kristo amevunja vunja kuta hizo, hakuna cha ukuta kina mama kule, sio wote kitu kimoja. Na katika Injili basi Kristo tunaambiwa kwamba kwa kuwa alijua atakufa kwa ajili ya dhambi za watu, anaweka sadaka ambayo itaendeleza kufa kwake msalabani, ambapo kulileta wokovu duniani, ndio Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, kati ya watu ambao waliguswa sana na hili wazo la Kristo kufa msalabani, kumwaga damu yake kwa ajili ya kukomboa dunia, ni Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwanzilishi wa hawa waheshimiwa hapa. Aliguswa kwa namna ya pekee kabisa huyu baba. Kwa hiyo alihubiri kwa nguvu zote hilo, na mpaka akaanzisha shirika ambalo roho yake ilijikita katika hilo, mwili na damu ya Kristo. Damu takatifu ya Kristo inaleta wokovu. Na alikuwa anakwenda huku huku na huku na huku na huku kuhubiri maeneo maeneo kule Italia. Na ndipo siku moja akaenda kwenye kijiji cha binti moja alikuwa anaitwa Maria, mtoto wa Matiasi. Akaanza kuhubiri haya mambo. Huyu Maria akaguswa kweli, akasema hii ndio matendo kamili. Na kilichomfanya apende zaidi ni kwa sababu ya mazingira aliyoishi. Ilikuwa mazingira ya ovyo, vijana hawaendi shule, kwa hiyo wanafanya panya road kila mahali, elimu hawana, shida ya maisha. Sasa mama alipomsikia huyu baba anafundisha hilo na upendo wa Kristo, akasema hii ndio kitu muhimu. Kwa hiyo akamsikiliza katika matendo, na mwishoni akaanzisha shirika. Baada ya kuwa ameanza makundi makundi ya vijana, watoto, kina mama kuwafundisha kama mwenyewe hawezi, akaamua achukue na wasichana ambao watamsaidia. Ndio likazaliwa shirika la masista ambao mnawaona hapo mbele, ambao baadhi yao wameweka nadhiri juzi juzi, baadhi yao nadhiri za daima leo, na baadhi wanasherehekea miaka 25 ya utawa. Hebu tuwapongeze masista hao. Maria mtoto wa Matias, Maria Matias. Narudia, kilichomfanya akaanza shirika na akakumbatia damu takatifu ya Yesu kwa namna pekee ni mafundisho aliyopata kwa mapadre na mazingira aliyoyaona kwamba yanahitaji huo upendo ulio katika damu azizi ya Kristo. Alifanya nini? Alianzisha shule. Mwenyewe kwanza alijifunza kusoma soma hivyo hivyo peke yake. Akaanza shule. Kwa sababu gani? Alijua kinachofanya vijana wawe panya road na mauaji yawe mengi na watu wasiishi maadili, waishi maisha ovyo ovyo, ni kwa sababu hakuna anayewafundisha na kuwasaidia kutoka huo mduara balaa. Na alijua namna ya kuweza kusaidia ni swala la elimu, wapate elimu dunia na elimu ya dini. Elimu dunia iwasaidie kupata kazi, wasije kwa panya road, na elimu ya kanisani ya Mungu iwasaidie kuwa watakatifu, kuishi maadili. Kwanza. La pili, huyu mama alijua kabisa kwamba anahitaji nguvu ya Mungu kufanya hayo, na ndio maana tunaambiwa alitumia masaa na masaa na masaa mbele ya Ekaristi Takatifu akisali na akitafakari neno la Mungu na maisha na kuishi hayo mawili.
Tunaambiwa kwamba alikuwa ni mama mwenye matumaini makubwa sana. Anaanzisha nyumba nyingi sana, 70 karibu. Lakini alikuwa hana hela. Kwa nini aliweza? Alikuwa na matumaini kwamba hii kazi ya Mungu lazima ifanyike, Mungu ataionyesha njia. Kwa hiyo akiwa na hela kidogo tu anaanza tu nyumba. Anafanya kama Askofu Kinyaiya ambaye akipata hela kidogo anaanzisha jengo. Mbele ya safari Mungu atamaliza. Na kweli anakwenda. Hiyo siri ya Mungu hiyo. Mama huyu alikuwa na imani kubwa hivyo. Wapendwa masista, wapendwa ndugu zangu, kwa namna pekee ninyi mnaweka kateketi leo na wale majubilei, naomba tutazame kwa karibu maisha ya mama yetu huyu. Tutazame kwa karibu maisha yake. Nimesema kwamba kilichomgusa mpaka akaanzisha zile nyumba na kuwasaidia watu, aliona vijana wanaoishi kwenye mzunguko wa balaa, vicious circle mbaya sana. Akaamua kufanya kitu kwa ajili yao. Kwa kufanya hivyo lazima naye ajitoe sadaka, ndio maana yake. Sasa wapendwa masista, na wenyewe masista wote sasa pale, kwa namna pekee ninyi wa damu azizi na waabuduo, kwa sababu ndio chemchemi yenu, sio? That's your spirit. Tunapotazama mazingira tunayoishi, tunaona nini kinatakiwa sasa hivi katika mazingira yetu sasa hivi, nini kinatakiwa? Vijana kama wakati ule bado wanaisha njia elimu dunia. Kwa hilo nawapongeza kwa sababu hapa tulipo mmejenga shule hii kwa ajili ya watoto wasome shule, si ndio? Wapate elimu, waachane na ule mduara. Hongereni sana, nawapongeza kweli. Na mahali hapa kweli pazuri tena sana, na naamini mtawafundisha vizuri watoke hapa na elimu safi kichwani, lakini pia wawe watu wa maadili. Sio tu watoke hapa wameshika vizuri, lakini maadili yanakuwa sifuri. Hapana, hebu balance yote mawili. Na ndio moja ya sababu ya wazazi kuleta watoto wao kwenye shule za kanisani zinazoongozwa na masista. Siri moja ni hiyo kubwa, sio wapate A wote, washinde first class wote, not but mzazi anamleta mtoto wake hapa ili apate elimu dunia, lakini atoke safi kimaadili kabisa. Balance hiyo iwepo safi, na naomba mtunze hiyo, kwa sababu shule nyingine wanaanza kusahau hilo. Unapoenda shule ya kanisa ukakuta wanakazania sana masomo, wanasahau dini na maadili, ujue kuna kitu si sawa. Sasa naomba ninyi daima mbaki na balance hiyo nzuri. Sawa masista? Mbona mmekaa kimya? Au nataka kuchemsha? Mnachemsha ni vijana sababu nataka kuchemsha tu. Nataka washinde tu maadili. Yote balance. La pili ambalo huyu mama analifanya, alikuwa yeye mwenyewe anahubiri. Hakujifunza sana kuhubiri, alijifunza kidogo kwa baba yake maandiko matakatifu, lakini Maria huyu mtoto wa Matiasi alihubiri kile alichojua, alichojifunza kwa walezi wake wakina John Merlin, baadaye baada ya mzee Gaspari kuondoka na kusoma kwenye Biblia, kwa sababu alijifunza kusoma. Kwa hiyo alifundisha, alihubiri. Na wakati ule mwanamke kuhubiri ilikuwa haiwezekani. Ilifika mahali si ni mapadri walimchongea, askofu akatuma mapadri waje kumsikiliza kwa siri bila kujua kwamba kuna mapadri kwenye kundi. Wamsikiliza anavyohubiri. Siri hapo ilikuwa nini? Si kumzuia. Lakini walipomsikia alivyohubiri vizuri wakamwambia, mzee, mwache tu huyu swafi. Basi akaendelea kuhubiri, kufundisha. Nataka kusema nini? Changamoto ya pili ambayo tunayo sasa hivi katika mazingira yetu ni ufundishaji wa dini mashuleni. Tuna makatekista wachache sana sana, na mapadri hawa haiwezekani waweze kufanya yote wanayofanya na kufundisha shule zote zilizopo za msingi, za sekondari, kwenye vigango na jumuiya, hawawezi. Kwa hiyo ninyi masista, naomba sana mkumbuke alichofanya Maria.
Ya kanisa takatifu bila kuacha shughuli nyingine. Alibalansisha yote. Niombe hilo mlishikilie mwenye kabisa. Kila mnapokuwa watu wajue kwamba hawa wa kuabudu ndio wenyewe. Mpaka wengine tuone aibu ambao tunashindwa kuabudu ile Alhamisi moja kwa wiki, tunashindwa. Mtufanye tusijisikie aibu. Kabisa. Kwa hiyo alikuwa anaabudu, mshike huo moyo. Tembeaje kabisa? Tuonyeshe njia. Mwisho kabisa naomba pia swala la jumuiya ndogo ndogo nalo mtusaidie. Na mama yule aliyeanzisha makundi ya kina mama na mengine mengi kwa kina dada akawasaidia kwa namna. Naomba na makundi ya jumuiya ndogo ndogo yanayozunguka nyumba zenu mwasaidie kiroho na kimwili na mwaelekeze. Kwa wengine mnaonisikia, ninyi ambao mko wazazi na siku moja mtakuwa wazazi, mkumbuke huyu binti hakuanza maisha yake ya kiroho na Mtakatifu Gaspar. Baba yake mzazi alikuwa anamsomea maandiko matakatifu, anamfundisha. Kwa hiyo alianza kupata malezi mema kutoka kwa wazazi na baadaye anakuja kuendeleza hilo. Kwa hiyo wazazi, naomba sana mtimize wajibu huo. Usikazanie tu mtoto, wewe nenda mtumishi, wewe nenda. Kaa na mtoto wako. Mara moja kwa wiki, weekend, maandiko matakatifu na mtoto wako. Alafu kuna Biblia nyumbani nyie wazazi. Wengine hamna nyumbani. Mtoto anashangaa shangaa mpaka eti kanisani. Pitia. Nasema mwaka huu tunaanza Injili ya Mathayo kwa mfano. Kama familia tunaanza kusoma kidogo kidogo. Mtoto atapata malezi mazuri. Akija tena shuleni na sisi tukipiga kashi, tutapata Wakristo bora kiroho na kimwili. Na sisi tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kuwa kama Maria